Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allahu wa ba'd. Waislamu wapendwa, baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimshukie bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na maswahaba wake na kila yule aliyepambana kwa ajili ya Uislamu mpaka siku ya Kiyama. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tena kuzuka katika mitandao hii ya kijamii kwa mara nyingine tena, ili tuweze kuelimishana na tuzungumze mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu na bila ya shaka yanamuudhi Iblis maluni pamoja na wale wanafiki. Basi karibuni tena Waislamu wapendwa na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu katika chaneli hii ya Omar Hudi TV ambapo kwa sasa napatikana hapo mara kwa mara. Mada ya siku ya leo Waislamu wapendwa, ambao nataka tuizungumzie, nataka tuzungumze mambo yanayohusiana na Freemasonry, World Devil Worshippers plus Technology. Tuzungumzie hii dini ya ushetani na wale wanaomwabudu shetani. Kuna wale ambao wanamwabudu shetani kwa mlango wa mbele na kuna wale wanaomwabudu shetani kwa mlango wa nyuma, halafu wamejificha katika migongo ya dini. Pia leo insha Allah taala tutaweza kuwachambua kiasi fulani. Kwa hivyo nichukue fursa hii niwaambie Wakristo karibuni, Waislamu pia karibuni. Hususan mada hii italenga sehemu zote mbili, itawalenga Waislamu na pia itawalenga na Wakristo pia. Kwa hivyo karibuni katika mada hii ya kuzungumzia masala ya Freemasonry celebrations, yani manake sherehe za Freemasons. Sherehe za Freemasons, Waislamu wapendwa, ziko aina mbili tu. Kuna za mlango wa mbele za waziwazi na kuna na zile za mlango wa nyuma, ambapo ni zao pia Freemasons, lakini hizi za mlango wa nyuma zimejificha kwa mgongo wa dini, lakini still bado ni zao. The devil worshippers ni mfano kama miziki. Miziki hizi ni sikukuu za shetani, hizi ziko wazi, hakuna haja ya mambo mengi. Kuna kama ile Halloween ambayo ilifanyika kule Saudi Arabia chini ya Mfalme Salman, ile iko wazi, wakina Beyonce huwa wanazifanya hizo, wakina Rihanna wanazifanya na wengine wengi, hizo ziko wazi, zile ni za mlango wa nyuma. Lakini kuna hizi sikukuu za mlango, zile za mlango wa mbele, samahani, kuna hizi za mlango wa nyuma hizi ambazo ni za Freemasonry, lakini huwezi kufahamu. Sasa Waislamu wapendwa, nataka nieleze sikukuu za Freemasons ambazo zimejificha kwa mlango wa dini ama kwa mgongo wa dini. Kwanza kabisa ni Xmas, sikukuu ya Christmas. Hii ni miongoni mwa sikukuu za Freemasonry, lakini wamezificha kwa migongo ya dini. Kuna sikukuu nyingine hapa inaitwa the National Sundays Law, yani siku ya Jumapili ambayo baadaye inakuja kuwa sheria katika serikali ya Marekani baada ya vita ya tatu ya ulimwengu kupiganwa, kwa sababu Third World War ambayo inakuja, chanzo itakuwa ni dini, kama alivyoeleza Mtume salama, chanzo itakuwa ni baina ya Israel na Falastini, na hii vita itapiganwa. Baada ya kumalizika vita hii, Israel watadai kwamba dunia imechafuka, lakini waliosababisha ichafuke ni watu wa dini, ni watu ambao wana dini ndio wamechafua hii dunia. Sasa kinachofuata hapa ni nini? Tupige marufuku dini zote kwanza, zipigwe marufuku dini zote. Lakini kabla kupiga marufuku dini zote, kwanza watapiga marufuku vitabu vyote vya dini, kuanzia Qur'ani haitaruhusiwa, Biblia haitaruhusiwa, vitabu vyote vya dini havitaruhusiwa. Watakapokataa vitabu vyote vya dini kwamba haviruhusiwi, itakuwa ni marufuku na ni hatia katika katiba za dunia kuchapisha kitabu chochote cha dini. Publishers za dini zote zitapigwa marufuku, kuanzia Bible Publishers hapa Kibera itapigwa marufuku, wanaochapisha Qur'ani zitapigwa. Itakuwa ni hatia ukishaonekana na kitabu chochote cha dini. So Qur'ani zitakuwa zinasomwa lakini kimoyomoyo, Biblia zitakuwa zinasomwa lakini si kupitia vitabu. Tena wataamrisha watu hasa Vitabu vitafutwe na vichomwe, Qur'ani zichomwe na Biblia pia zichomwe. Sasa atakayekuwa anataka Qur'ani ama anahitajia Biblia ataipata sehemu moja, kwenye mtandao peke yake. Kwenye mtandao ndo utapata Qur'ani, kwenye mtandao ndio utapata Biblia huko, na itakwenda kwa muda fulani pia, baadaye watakuja kuzifuta huko kwenye mtandao. Kwa hivyo itabaki Qur'ani hakuna wala Biblia hakuna, na hakuna atakayeruhusiwa kitabu cha dini. Lakini tuachane na hayo kwanza, kwa sababu hizo ni habari kubwa baadaye zinazokuja. Tuingie hapa katika sikukuu za Freemasonry. Waislamu wapendwa, kuna sikukuu inakuja, manake leo ni mwezi wa 12, tarehe ngapi leo? Kumi na ngapi? Leo ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka wa 2025, kalenda ya Freemasonry. Kwa sababu hii kalenda tunayoitumia leo inaitwa the Gregorian Satanic Calendar. Ngoja nikwambie Muislamu na Mkristo, wewe ambaye labda hujaelewa, hii kalenda ya Janus, Fabrus, Mars, Apriale, Juno mpaka Dasam ambao ndio Disemba, hii hakuna mtu anayejua kule ilikotoka hii kalenda. Hii ni kalenda ya shetani, inaitwa Satanic Gregorian Calendar. Ilitungwa kule Vienna, Austria mwaka wa 326 AD, Anno Domino. Wakati huo kiongozi anayetawala ulimwengu mzima, yani super power government, super powers government ilikuwa ni Roma. Super power government ilikuwa ni Roma, na kiongozi wa Roman Empire alikuwa anaitwa Julius Caesar. Wakati huo kipindi hicho Julius Caesar alikuwa na mdogo wake anaitwa Augustine Constantine. Ndio utaona hata mwezi wa 8 umepewa jina la huyu jamaa anaitwa Augustine Constantine, ndio mwezi wa 8 unaitwa Julai, unaitwa August. Huu mwezi wa 7 unaoitwa Julai ni huyu Julius Caesar. Kwa hivyo hii inaitwa Satanic Gregorian Calendar. Ni combination baina ya miungu sita ya Kitaliani na miungu sita ya Kigiriki, imechanganya ikawa 12, ndo ikaitwa Satanic Gregorian Calendar. Licha ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema pia siku za mwaka mzima, samani miezi ya mwaka mzima ni 12. Mwenyezi Mungu amesema hilo kwenye Qur'an kwamba miezi ya mwaka mzima ni 12, lakini hii miezi ya Kiislamu 12 majina yake hayahusiani na miungu. Ajabu ni kwamba kalenda ya Gregory ya Devil Worshipper majina ya miezi 12 ni combination, nusu miungu ya Kitaliani na nusu miungu ya Kigiriki. Kwa hivyo leo tuko hapa kuzungumzia sikukuu ya Christmas ambayo iko mbele yetu hapa inakuja. Na kabla niingie kwenye sikukuu hii ya kishetani, Waislamu wapendwa, ni waonye Waislamu wapendwa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, kwamba hawatokuwa radhi katu Muhammadi, hawatokuwa radhi Wayahudi na Wakristu, hata tattabi'a millatahum, mpaka wahakikishe nyinyi mnaifuata mila yao. Mila hapa maana yake ni dini, mpaka wahakikishe nyinyi Waislamu munaifuata dini yao wale Wayahudi na Wakristu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatokuwa radhi Wayahudi na Wakristu mpaka wahakikishe nyinyi Waislamu mnafuata dini yao, yani mnafuata mila yao. Sasa Waislamu wapendwa, katika sura ya 3 aya 85 Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, kwamba yoyote atakayeifuata mila au dini isiyokuwa hii ya Uislamu hii, falan yuqbal minhu, kwamba haitokubaliwa kwake mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wa huwa fil akhirati min alkhasirina, na huko akhera atakuwa ni mwenye kukhasirika, atakuwa amepata hasara kubwa. Kwa hivyo Muislamu kuacha Uislamu wako kwenda kufuata dini za Kikristu na dini za Kiyahudi, na za ushetani, kumbuka kwamba unajitafutia hasara. Kwa hivyo Muislamu yoyote tunamuonya, atakayesherehekea sikukuu ya Krismasi ana sifa mbili. Kwanza ni kafiri au awe ni munafiki. Muislamu atakayesherehekea Krismasi ni munafiki au atakuwa ni kafiri totally. Hadithi haswa hii ya Mtume salama iliyopokelewa na Bukhari, Bwana Mtume salama anaahidi, anasema kwamba haitofika saa ya Kiyama isipokuwa ni Waislamu watakuja kuwa wingi, yani Waislamu watakuwa wengi sana. Lakini Mtume akaendelea kusema kwenye hii hadithi ya kwamba wingi wao utakuwa kama povu la bahari. Maana yake wimbi likija wanaenda nalo, na wimbi likirudi Waislamu wanaenda nalo, yani watakuwa wanayumbishwa. Watakuwa Waislamu ni wengi sana, lakini wingi wao utakuwa kama povu la bahari. Maanake watakuwa hawana msimamo. Wimbi la Krismasi likija, Waislamu wamo ndani. La mwaka mpya wa kikafiri ikija, Waislamu wako ndani. Yani watakuwa hivyo, Waislamu hawana msimamo, ni nusu Waislamu nusu makafiri, na hakuna cha nusu makafiri, totally unakuwa kafiri tu. Kwa hivyo Muislamu atakayesherehekea Krismasi huyo ni munafiki, na huu ndo ukweli wa mambo namna ulivyo. Muislamu unatakiwa utosheke na Idul Adha, utosheke na Idul Fitri, sikukuu ambazo ziko na historia nzuri nzuri. Kuna Yaumul Jumaa pia bado ni sikukuu za Waislamu zile. Yaumul Jumaa huridhiki na kila Ijumaa, kila wiki sikukuu, kila hautosheki na hizo, unaingilia za makufari, sikukuu ambayo kwanza ukipanga kuisherehekea mpaka ukija ukiisherehekea unapata madhambi. Muislamu ukichukua sikukuu hii utoe gharama yako kununulia watoto wako nguo nzuri nzuri, kuwapa muda wende wakasherehekee, kuanzia baba mzazi mpaka mke, wote mnapata madhambi mpaka na watoto. Huu ni ushetani, ndugu Muislamu. Sasa tuingie moja kwa moja katika mada baada ya utambulisho huu. Christmas ilitoka wapi? Ema bwana, katika uchambuzi ambao tumechambua Christmas kuna ushahidi wa vitu viwili vinahusika. Ya kwanza inahusika kwamba Xmas katika namba za Kirumi, X maanake ni 10, alafu mas maanake ni meza. Ukisema Xmas katika lugha ya Kilatini maanake meza ya watu 10. Inaingia wapi meza ya watu 10? Ni watu 10 hawa ni kutoka nchi 10 duniani: Uingereza, Ujerumani, Italy, Strogos, Amerika, sijui wapi, nchi 10 waliokaa wakajadili, je, Yesu alizaliwa siku gani, mwaka gani na tarehe ipi? Hii meza ya watu 10 ilikaliwa zaidi ya wiki 2, lakini mwisho walikosa jawabu. Hawakupata jawabu kwamba siku rasmi ya kuzaliwa Yesu kwa mujibu wa vitabu vyao ni lini na ni tarehe ngapi. Hiyo hakuna. Na ndio maana hata katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hauwezi kupata. Kama huamini, anza kuchambua ndugu Mkristo, uwe padiri, uwe nabii, uwe mtume, uwe sijui nani, hakuna verse kwenye Biblia inayosema kwamba Yesu alizaliwa tarehe fulani mwezi fulani. Hakuna aya hiyo, kwa sababu ni mambo yaliyopangwa na kutengezwa. Yani maanake hayana ukweli. Tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba kwamba ni Yesu alizaliwa. Hizi ni ngano za Abunuwasi hizi, na hata wako Wakristo wameshaanza kuelewa kwamba haya maneno si kweli, lakini tukiifuata kibibilia, tukiacha kihistoria, tukifuata kibibilia, tarehe 12 mwezi wa 12 tarehe 25 imetajwa sehemu moja tu katika kitabu cha Yeremia sura ya 52 aya ya 31. Biblia yote hakuna mahali pengine isipokuwa hapo, na hapo mahali hapasemi kwamba Yesu alizaliwa. Hebu naomba nikusomee hapo mahali, nipatie hiyo Biblia nikusomee. Yeremia 52 aya yake ni ya 52:31. Yeremia inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, katika mwezi wa 12 siku ya 25, Yani hiyo tarehe 25. Sasa tuangalie Biblia inasema alizaliwa Yesu. Tunaendelea. Hii ni Yeremia 52 mstari wake wa 31. Naomba kama wewe ni Mkristo hapo, fungua Biblia yako alafu anza kusoma vasi hii, twende pamoja ili uone mimi hii yangu ni ya kwangu, mimi nimeandika mimi. Maanake mara nyingi tunapotoa vifungu humu ndani vinavyoutangaza Uislamu, Wakristo wanasema hiyo Biblia ni ya Waislamu, hiyo ni yao. Sasa sisi tukaprinti Biblia za kazi gani? Qur'ani zenyewe hazijatosha kwa Waislamu, tuache kuprinti Qur'ani tukaprinti Biblia. Sasa Yeremia ni 52 mstari wa 31. Narudia, nasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi huo, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, tarehe 25 mwezi wa Disemba ni siku ya kufunguliwa jambazi kutoka gerezani. Ni siku ya kufunguliwa mfungwa aliyekuwa amefungwa maisha na mfalme aliyetangulia, alafu alipoondoka aliyekuja huyu Yehoyakini akamfungua huyu jamaa. Kufunguliwa huko ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hivyo ni siku ya kufunguliwa mhalifu kutoka gerezani. Habari za kuambiwa kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 hazimo kwenye hichi kitabu bwana, hazimo kabisa. Sasa kwa nini Wakristo wanasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 hali ya kuwa kwenye Biblia hakuna? Je, ni ruksa hiyo? Naomba nifungulie kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 5 kwanza tuweze kuwaonya wale ambao wanasherehekea hii sikukuu, Wakristo wenyewe na Waislamu ambao watajiunga wale wanafiki kuingia kusherehekea sikukuu hii. Najua mtaanza kusema Mazinge, mbona unaongea unaita watu wanafiki? Ni unafiki huo, sio uongo. We Muislamu mzima unaenda kusherehekea Krismasi, we inakuhusu nini? We kwanza unavutiwa na nini? Mbona hawa Wakristo hawasherehekei Idul Adha, hawasherehekei sikukuu ya Idul Hajj? Mbona hawasherehekei sikukuu ya Idul Fitri? Mbona hawasherehekei? Wewe ndio unaona kwenda kusherehekea sikukuu yao. Acha unafiki, we unafiki utakuua. Methali 3 mstari wa 5, naomba niisome ili kuwaonya Wakristo wanaosherehekea Krismasi hii pamoja na Waislamu wanafiki ambao wataingilia kusherehekea sikukuu hii. 3:5 Methali inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Yaani kila kitu unachokifanya kiwe kina ushahidi wa maandiko. Maana hiyo sasa ukikifanya utakuwa unapata thawabu. Kwa hivyo una matumaini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kukuingiza janna. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Maana yake katika mambo ya Mungu huruhusi kutegemea mawazo yako, na ndio maana hata nimekuwa nikiwashambulia kamati za msikiti waache kabisa kutegemea akili zao. Uislamu umeshakamilika. Mungu alishasema katika Suratul Maida, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama dina, kwamba leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu juu yenu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia kwamba Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Kwa hivyo Uislamu una kila linalohitajiwa. Uislamu haujapungukiwa mahali popote, kwamba sasa utahitaji mawazo yako wewe ukae na wazee wenzio muipangie tena nyumba ya Mungu, muipangie sheria za kwenu ambazo kwenye Qur'ani na Suna hakuna. Muacheni unafiki na ni kujipalilia moto wa milele tu. Kwa hivyo mtumaini Bwana Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Huu ndio ukweli wa mambo namna ilivyo. Sasa kwa kuwa Christmas kwenye Biblia hakuna, sikukuu ya Christmas kwenye Biblia hakuna, already tutakuwa tushafahamu ya kwamba hii ni sikukuu ya mawazo ya watu, na Mungu amesema isifatwe hii, mawazo ya watu asifatwe. Unajua kuna Wakristo wengine wao wananifurahisha sana, Wao wananitupia madongo kwenye comment. Sheikh Mazinge, dini haipeleki mtu mahali, bali imani, matendo yako na imani yako. Unajua haya ndio maneno. Unajua mtu akishindwa huja waga, kuna mahali anakimbia kujitetea. Kuna mahali anakimbia kujitetea. Dini haipeleki, na ndio maneno ya Wakristo wengi, dini haitakupeleka mahali, bali imani yako bwana. Kwanza haya maneno naomba niyakomeshe leo. Hakuna mahali paliposema kwamba dini haitompeleka mtu mahali, hakuna, isipokuwa Qur'ani imesema katika Suratul Maida aya ya 10, katika Suratul Ali Imran, hiyo ni sura ya 3 kwa mpangilio wa Qur'an, aya nambari 19, Mwenyezi Mungu anasema inna dina inda Allahi alislam, kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini kwa mujibu wa Qur'ani, bila kufata dini. Dini maanake ni mwongozo uliotoka kwa Allah, na usisahau, usikose kusahau kwamba Iblisi naye ana dini yake. Dini maanake ni mwongozo. Kwa hivyo hata Iblisi ana mwongozo wake, maanake ana dini yake na yeye. Lakini hii dini ya haki ama Uislamu ni dini. Kwa hivyo bila kufata dini huwezi kwenda peponi, huwezi kwenda kwa Mungu, kama wanachembelecho wa Kristo wanavyosema, huwezi kwenda mbinguni. Maanake wanaita mbinguni wao. Kwa hivyo bila kufata dini huwezi kwenda peponi. Wao wanaambia watu huku kwamba dini haipeleki mtu mahali. Sasa labda tuiulize Biblia hii iseme, je, dini kweli haipeleki mtu mahali au inapeleka mahali? Kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba dini bila dini huwezi kwenda peponi. Naomba unifungulie kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 aya yake ya 20. Hebu sikilizeni nyinyi mnaosema kwamba dini haipeleki mtu mahali bali matendo yako. Matendo utayafanya na huku dini huna. Sasa unakuwa kafiri jamani. Kisha unataka uende peponi, utakwendaje uzima wa milele? Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wake wa 20. Sikiliza wale wanaosema kwamba dini haimpeleki mtu mahali. Inasema hivi: Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana. Narudia tena hichi kipengele munielewe vizuri. Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana. Inamaanisha maneno yasiyo ya dini hayana maana. Inamaanisha maneno yaliyo na maana ni yale ya dini. Jamani, sijui kama hawa mapadri wanasoma. Unajua tatizo hapa ni kuimbishwa kwaya nyingi. Siku hizi kuna ndombolo za Yesu, rege na rap. Utaona hapo, nitakuwekea hata kuna padri mmoja kule Migori County, padri tena priest wa Katoliki, anapiga rap kanisani na amevaa kinyasa bana. Duku duku cha, duku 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 cha. We ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo, kanisa limefurika machali na mademu. Mungu Baba angalia. Wow, wow, kama unapenda Yesu sema yeah, yeah, na kama unapenda Roho sema ya ya. Si utaona hapa? Kwani wewe unadhani mimi nafanya mchezo hapa? Unadhani mimi nimekuja kufanyia entertainment hapa? Utaona kuna ndombolo ya Yesu pia nitakuwekea, kuna rege ya Yesu nitakuwekea, halafu niambie dini imebaki hapo?
Haijo, haijo, mambo vipi, mambo poa, mambo cool, mega rasta. Jina langu si Paul, linaroga kama
Sonko, mawazo kila siku.
Yesu ndiyo gani? Namba Yesu ndiyo gani?
Haya, wenyewe kwanza wanasema si dini hiyo, wao hawana dini, ila wanamhubiri Kristo tu. Kwa hivyo inamaanisha wanamhubiri Yesu ambaye hana dini. Jamani, hii ni kweli? Yesu si jina linalotumika tu hapa, lakini lengo ni kuenezwa kwa ukafiri. Sasa jambo la kushangaza, wanamtaja Yesu aliyekuwa na dini, kisha wao wanadai dini haipeleki mtu mahali. Sasa si unaona hawa watu vile namna wanavyochanganyikiwa, wanamhubiri Yesu ambaye alikuwa ana dini, kisha wao wanatangaza, wanadai wanatangaza imani bila ya dini, yaani wanatangaza maneno bila ya dini, lakini wanamhubiri Kristo aliyekuwa na dini. Hii ndio hali ya hatari ambayo tunaiona na ya kuchanganyikiwa ambayo tunaiona kwa hawa ndugu zetu. Yesu alikuwa ana dini na dini yake Yesu alikuwa ni Muislamu.
Na wacha nikwambie ndugu Mkristo ambaye uko hapo, ndo utaweza kuelewa vizuri. Unajua devil worshipper walicorrupt Biblia. Ngoja sasa nikwambie, devil worshippers walicorrupt Biblia. Na hii Biblia hakukuwa na kitabu kilichotoka kwa Mungu kinachoitwa Biblia. Mpaka wa leo hakuna kitabu kilichotoka kwa Mungu kinachoitwa Biblia, hakuna. Vitabu vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni At-Taurati, Az-Zabur, Injil wal Furqan. Vitabu ni vinne: Taurati aliyopewa Musa, Zabur aliyopewa Daudi, Injil aliyopewa Isa mwana wa Mariamu, pamoja na Quran aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa hawa mitume wote, si hao watatu wote mpaka Adam. Kiongozi wao mbora wao ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo vitabu hivi ndio vilitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vimetoka kwa Mwenyezi Mungu hivi. Sasa hivi vitabu vitatu Wagiriki ndio waliokuja wakaketi chini baada ya serikali ya devil worshipper ya Roman Empire ikiongozwa na huyo Julius Caesar, wakaweka kibaraka wao kule Palestina, aliyekuwa pia ni devil worshipper, alikuwa anaitwa Herode the Great, au tunamuita Mfalme Herode tu, ndiye aliyekuwa kibaraka wa Roman Empire kule Palestina. Wakaviharibu vitabu vya Injili, Taurati pamoja na Zaburi, wakazivuruga vuruga tena mpaka majina ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioletwa wale 124,000 wengi wameteremshwa kwa Bani Israeli, hata majina yao bwana yalipinduliwa yakabandikwa ya bandia. Ndio naona Mtume salama anachukiwa sana na Mayahudi, devil worshipper wanamchukia sana Bwana Mtume Muhammad kwa sababu alikuja Mtume salama akafunuliwa na Allah, zikafichuliwa siri za Mayahudi walizokuwa wamezificha wao kwa amri ya Iblisi ili waja wa Mwenyezi Mungu wapotoshwe. Ndio sababu ya kumfanyia chuki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona mitume walibandikwa bandikwa majina ya bandia, na ndio maana Mtume salama alipokuja akaeleza yale majina wale mitume. Ndio utaona kwenye Qur'ani kuna nabii hapa anaitwa Idrisi. Nabii Idrisi kwenye Biblia wamemgeuza wakambandika jina la bandia, ndo huyo anaitwa Henoko. Ukiona Henoko kwenye Biblia ujue ni nabii Muislamu yule, ndo anaitwa Idrisi. Ukiona nabii kwenye Qur'ani anaitwa Dhulkifil, wamemgeuza jina kwenye Biblia wakambandika jina la bandia, ndo huyo anaitwa Ezekiel. Ukiona kitabu cha Ezekieli kwenye Biblia jua kwamba ni mtume wa Kiislamu huyo, ndo huyo anaitwa Dhulkifili huko. Ukiona nabii kwenye Qur'ani anaitwa Yusha ibn Nun, kwenye hadithi za Mtume za salama amehadithiwa huyo nabii anaitwa Yusha ibn Nun, aliletwa mwisho mwisho wa Nabii Musa alayhi salam kuondoka. Kitambo Musa aondoke ndo aliletwa huyu anaitwa Yusha ibn Nun. Kwenye Biblia wamempindua wakambandika jina la bandia, wanamuita Yoshua mwana wa Nuni. Ukiona kitabu cha nabii Yoshua, huyo Yoshua ni nabii na ni mtume wa Kiislamu huyo, tena safi kabisa, anaitwa Yusha ibn Nun. Alafu kuna nabii mwingine ndani ya Qur'an na katika hadithi amezungumziwa sana, anaitwa Shamuuli. Huyo nabii anaitwa Shamuuli, ni Muislamu safi kabisa, tena amefia Palestina. Nabii huyu kwenye Biblia amemgeuza jina, devil worshipper wakambandika jina la bandia, wanamuita Samueli. Kuna Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Huyu Samueli ndio Shamuuli. Hawa wote ni mitume Waislamu hawa. Kuna nabii mwingine wa zamani zamani kabisa anaitwa Daniel Kiarabu, anaitwa hivyo Daniel huyo nabii. Huku wamemgeuza jina tu kidogo, herufi bado bado kidogo, lakini wamemgeuza huku wanamuita Danieli. Ukiona kitabu cha nabii Danieli ujue Danieli si Mkristu, jina lake Kiarabu anaitwa Daniel, ndo jina lake asili. Ni mtume Muislamu yule. Wote ni mitume Waislamu hawa. Kuna huyu anaitwa Yahaya ibnu Zakaria, Baba alikuwa ni nabii na mtoto akawa ni nabii Yahaya ibnu Zakaria. Huyu nabii Yahaya ndo amegeuzwa jina huku akabandikwa jina la bandia, anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Na kuchambulia vile devil worship waone wamefanya corruption, usione kwamba mimi nakwambia maneno ya uongo hapa. Alafu kuna nabii mwingine wa Kiislamu wawili wamefanana majina, anaitwa Ilyas na Iliasa. Hawa ni mitume wa Islamu ujue. Ilyas amegeuzwa jina ndani ya Biblia, akabandikwa jina la bandia, anaitwa Eliya. Huyu ni nabii wa zamani sana Ilyas, huku anaitwa Eliya. Iliasa ndo nabii Elisha. Ukiona nabii kwenye Biblia anaitwa Elisha ndo Iliasa. Sasa haya, angalia corruption ilivyofanywa, kupindua pindua majina hey! Manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili dunia iwajue kwamba walikuwa ni Wakristo hawa, kumbe ni Waislamu watupu hawa. Kuna huyo Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu, ambandikwa vyeo mpaka vingine ni vya aibu, mara mwana wa Mungu, mara Mungu mwenyewe, Yesu ni kondoo, juu Yesu ni mkate. Haya, nabii wa Mungu anaitwa mkate. Haya, mkate ukipata na chai kutabaki kitu hapo? Maana hakuna mkate mgumu mbele ya chai, ndugu zangu, siwatanii, si eti mimi nawaambia kukejeli, maanake watu wanamuita Yesu ni mkate. Ndio nasema ukipata na chai kutabaki kitu, ndugu. Nabii wa Mungu, yani sisi Waislamu tusimame tuseme Muhammad alikuwa ni mkate. Asikichekesho hiki. Jambo haliingia akilini mtume wa Mungu kuitwa mkate. Alafu corruption nyingine iliyofanywa ndani ya Biblia, ngoja nikueleze ndugu. Unaona Yohana 2:6. Hata ni ajabu kabisa, nitakusomea hapa. Maandiko yanasema Yesu alienda Kana ya Galilaya, kukawa kuna harusi, ikawa pale watu wana shida na vinywaji. Yesu akawaambia, jamani, msipate tabu, mimi nishaingia hapa, mzee wa kazi nishaingia, fanyeni hivi jamani, jalizeni mabalasi maji pale. Yakajalizwa mabalasi, manake mabirika, jalizeni mabirika maji, yakajalizwa mpaka juu. Akaitwa mkuu wa meza, akaambiwa, bwana, haya mabirika maji basi naomba muyajalize maji. Yakajalizwa. Yalipojalizwa yale maji, mkuu ya meza akayaonja yale ya maji yaliyopata kuwa divai. Hebu nikusomee kwanza, alafu utaelewa mambo ya corruption namna yalivyo hapa. Iko hivi basi, kulikuweko Yohana 2:6. Fungua nawe Biblia yako hapo, Yohana 2 mstari wake wa 6. Basi kulikuweko huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kumbe Wayahudi walikuwa wanatawadha. Kutawadha maanake, ukienda nyuma Biblia hapa inasema tawadha maanake nawa, oga mbele ya kusali. Maanake ili isemekane umetawadha lazima unawe, uoge, mbele yako kuna kitendo cha kuswali. Wanaofanya hivi ni Waislamu peke yao. Tukiwaambia Uislamu ulikuweko tangu zamani, oh, Uislamu ulianzishwa na Mtume Muhammad 570 AD, kama mnavyodanganywa kule CRE. Christian Religion Education, mnadanganywa tu. Uislamu ulianzishwa 570 AD na Mtume Muhammad. Kabla ya hapo Uislamu ulikuwa hakuna. Wameshaona Ukristo si dini na Ukristo kwa Yesu haupo. Sasa wanautafutia kila namna ya barabara waubandike kwa Yesu, wanalazimisha uende kwa Yesu. Hauingii ndugu, hata mkaulazimisha kwa Yesu mnajidanganya bure. Yesu hakuwa Mkristo, Yesu alikuwa Kristo. Kristo ni lugha ya Kigiriki, maana yake mpakwa mafuta, nabii ama mteuliwa, ndiyo neno Kristo. Kristo maana yake sio jina la mtu fulani, ni jina la cheo, kama vile neno president. President si jina la mtu, ni jina la cheo. Ni kama vile neno teacher. Jamani, teacher sio jina la mtu, teacher ni jina la cheo tu. Kwa hivyo Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, ikiwa na maana Kigiriki nabii. Sasa ukisema mimi ni Mkristo, yani maana yake unasema mimi ni mfuasi wa aliyepakwa mafuta. Sasa tunarudi pale pale, dini yako ni ipi ndugu? We si Mkristo. Kama vile Mtu Yesu Kristo, yani Yesu mpakwa mafuta, alafu wewe useme mimi ni Mkristo, yani useme mimi ni mpakwa mafuta, umeitangaza dini yako hapo? Nikupe mfano, useme pale kuna Muhammad Ali. Muhammad Ali dini yake akiulizwa aseme mimi ni muali. We una dini kweli? Huna dini. Kwa hivyo mpaka wa leo hii Wakristo, samahani, lakini mpaka wa leo kwa hakika hamuna dini. Labda mlio nayo ya uongo ni sawa, lakini ya kweli hamuna. Haya, turudi hapa kwenye Yohana 2:6. Basi kulikuweko huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu hivi. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza mpaka juu. Akawaambia, sasa hebu tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakateka wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyogeuka yakapata kuwa divai, wale walioyabeba wasijue yalikotoka, watumishi wakajua kule yalikotoka. Wale walioyateka yale maji, yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai yake njema. Yani mkuu wa bwana harusi ni Yesu. Akaambia bwana, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Yani manake mtu hulewa akajipiga na vikuta baada ya kunywa sana, lakini ukinywa kidogo hamna tatizo bwana. Kwa hivyo hapa tunachokiona ni muujiza wa bandia aliyobandikwa Yesu, kwamba alipokwenda harusini kulikuwa hakuna kinywaji. Yesu akaamrisha maji, mabirika ajalizwe maji. Muujiza aliofanya hapa Yesu ni kugeuza maji kuwa pombe, watu wanywe walewe. Kuna Wakristo wanaamini haya maneno ni ya kweli, kwamba Yesu ni mgeuzaji wa maji kuwa pombe. Kwa hivyo lau kama Yesu angekuweko karne hii tulionayo hivi sasa, ingekuwa hakuna haja ya mtambo wa breweries ama Guinness, ingekuwa ni Yesu tu anatosha. Yeye anaambia tu jaliza mabirika maji, anafanya miujiza, yanakuwa pombe, watu wanakunywa. Sasa hapa haijatajwa pombe, imetajwa divai. Swali, divai ni pombe ama si pombe? Naomba nifungue Mwanzo 9 mstari wa 20. Tunakwenda polepole hatua kwa hatua, alafu tunaingia kwenye Krismasi. Hebu naomba uwe mtulivu, nipe masikio yako. Mwanzo 9 mstari wa 20. Tunataka kujua divai ni pombe ama si pombe. Na hii aya hii nayo pia ni aya ya bandia vile vile, aya ya uongo hii, lakini ngoja inatoa tafsiri ya neno divai ni nini. Mwanzo 9 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi, fungua ya kwako na wewe, Mwanzo Genesis sura ya 9 mstari wake wa 20. Maandiko yanasema hivi, Nuhu, Nabii Nuhu alayhi salam, huyu kwenye Biblia alibadilishwa herufi mbili akaitwa Noa, lakini ni Nuhu kidogo. Hii walishindwa kumbadilisha jina, kumbandika jina la bandia hapa walishindwa, lakini walinyofoa baadhi ya herufi, lakini bado 99.9 inajulikana bado ni Nuhu tu. Tunaendelea. Nuhu, hiyo Mwanzo 9:20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa. Haya, angalia maneno ya uongo mengine kwamba Nabiullahi Nuhu alipanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, yani akanywa pombe. Kwa hivyo bado Biblia inaendelea kuwachafua manabii kwamba ni walevi. Ameanzwa Yesu kule kwamba alitengeneza watu wakalewa. Sasa ni Nuhu hapa inasemekana pia alikuwa mlevi, akanywa divai akalewa. Kinacholewesha chochote tunahitaji si pombe jamani? Kinacholewesha ni pombe. Sasa haiwezekani vasi kama hizi ati Waislamu waziamini, na Mkristo ukiziamini hata hizi inaonekana hata Biblia hujui. Haki ya Mungu na kwa inaonekana wazi hata Biblia wewe huijui vizuri. Kama utaamini kwamba Yesu alienda harusini akageuza maji akawa pombe watu wakalewa, we Biblia hujui, we ni chali wa kawaida tu. Pole, msiseme kwamba she, mbona she anatumia lugha kali. Si lugha kali. Chali maanake ni mtu ambaye anaona lakini haoni, Kiswahili cha kimvita. Kwa hivyo Biblia imefanyiwa corruption nyingi tu. Naomba nifungulie Yohana 21:25. Angalia corruption mwisho nizungumzia, maana corruption ziko nyingi mpaka nikianza kuzieleza hapa tutakesha bure na muda unaenda. Lengo ni kuzungumzia Christmas.